Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona wanawake walia, wana huzni, huku wakiita wasaidiwe, wapiga makelele, wanyenyekea kwa watu ili waje wasaidiwe kwa hali ya adhabu ambayo kwamba iliwapata mahali kama pale, lakini hakuna hata mtu mmoja anayewashughulikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, ni watu gani hawa? Akamwambia, hawa ni wanawake katika ummati wako, watakuwa wakijipamba kwa sababu si ya wanaume wao. Mwanamke yuwajipamba sio kwa sababu mume wake yuwaje nyumbani. Mwanamke ajipamba sio kwa sababu mume wake yuko nyumbani. Mwanamke yuwajipamba kwa sababu yuwatoka yuenda nje, imeenda kwa mwanamume wa haramu, au yuenda kwenye mahali pa harusi, au yuenda mahali pengine popote, lakini amejipamba si kwa lengo la mume wake. Haimaanishi kwenda kwenye harusi mwanamke haifai kujipamba, la. Kama wampambia mume wako na huku wapambia harusi sawa sawa, lakini hujui kujipamba, kila wakati unuke moshi, kila wakati wanuka jiko, kila wakati wanuka hili na lile, huna wakati wa kujipamba. Kukiwa kuna harusi, gharama za saluni, gharama za wapi, gharama za safari, gharama za kujipamba, wampambia gharama zote hizo asokuwa mume wako, basi adhabu ndio ni kama hizo ambazo kwamba zilizoandaliwa.